Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Katika kipindi cha leo tutaangazia sehemu ya kwanza ya kilimo cha chikichi kibiashara. Tutaangalia pia swala la bajeti mwanzo mwisho. Kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Mradi wowote wa kilimo sharti uanze na mipango thabiti kwa maandalizi, ikionyesha bajeti na uendeshaji wa mradi kwa ujumla. Unaweza kujiuliza, je, nahitaji kuwa na kiasi gani cha fedha ili angalau niweze kulima chikichi japo ekari moja tu? Na je, nahitaji pesa yote kwa wakati mmoja au itahitajika kwa awamu? Mchanganuo wa gharama hizi upoje? Kuanzia ununuzi wa miche, maandalizi ya shamba, upandaji, utunzaji na utafiti wa masoko. Maswali yote haya na mengine nitayajibu kwa ufasaha katika kipindi hiki. Baki nami hadi mwisho wa kipindi ili ujifunze mengi usiyoyajua juu ya kilimo cha chikichi. Na twende mapumziko mafupi, nitarejea hapa hivi punde.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.
Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, hakika hujachelewa. Tafadhali subscribe na uungane na mtandao mkubwa wa wakulima wazoefu, wataalam na watunga sera, wasimamizi wa sera na wafanyabiashara kwenye mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na kilimo na mifugo. Angalizo, haya ni makisio tu au estimates kwa lugha ya kigeni juu ya gharama kuanzia kununua shamba, kulisafisha, kulilima, miche, kuandaa mashimo, mbolea, upandaji na utunzaji wa shamba lenyewe. Gharama halisi hutofautiana kutoka eneo moja kwenda jingine kulingana na hali ya uchumi, upatikanaji wa vibarua, msimu, mila na desturi na kadhalika. Gharama za kilimo cha chikichi ni kama zilivyo kwenye mchanganuo ufuatao. Kununua shamba. Inafaa kununua shamba lako mwenyewe unapotaka kuanzisha kilimo cha chikichi kwa sababu zao la chikichi si zao la muda mfupi kama ilivyo kwa mazao kama mahindi au mboga mboga. Haifai pia kukodisha shamba ili ulime chikichi. Gharama za kukodi shamba ni wastani wa shilingi 100,000 za Kitanzania kwa ekari moja kwa mwaka. Shamba la chikichi linaweza kudumu kwa zaidi ya miaka 30. Kwa kukodi shamba kwa miaka 30 ni sawa na shilingi milioni 3 au zaidi. Gharama ya kununua shamba ekari moja ni kati ya shilingi 500,000 hadi milioni 1 kwa ekari. Hii ni kutokana na eneo, kuna maeneo bei yake ipo chini zaidi ya hapo. Sasa kwa nini ukodi shamba? Na inawezekana kununua shamba hilo hilo ukalimiliki milele. Unaweza kukodi shamba kwa ajili ya mazao ya muda mfupi, hilo jambo ni sawa, lakini si kilimo cha mazao ya muda mrefu ikiwemo chikichi. Ni muhimu pia kulitembelea shamba kwa jicho la kitaalamu au uzoefu ili kubaini kama litafaa kwa kilimo cha chikichi kabla ya kulinunua. Shamba zuri ni lile lililo mbali na wanyama waharibifu wa mazao haya kama tumbili. Pia liwe na rutuba, Udongo wenye kupitisha maji na usiotuamisha maji. Liwe linafikika kwa urahisi na usafiri wowote mwaka mzima. Unaweza kuwasiliana na AjeFarms, mashamba yanayotembea, kwa huduma ya survey na ushauri zaidi. Kumbuka kununua shamba lisilo na mgogoro na tunza hati ya manunuzi kwa njia salama ili kuepuka kupata hasara kutokana na kesi za uhalali wa umiliki wa shamba lako. Kusafisha na kulima shamba. Gharama hizi hutegemeana sana na shamba lina hali gani. Kama ni msitu, unafyekwa na kung'oa visiki na kisha kulima shamba. Gharama zote kwa pamoja ni takribani shilingi 500,000 za Kitanzania kwa ekari moja. Ni muhimu kulima kwa trekta kwa sababu trekta hutifua shamba na kuchanganya udongo vizuri ili kurahisisha mizizi kupenya kwenye udongo kwa wepesi. Kama hamna trekta, basi tumia jembe la mkono ambalo huchelewesha kazi na hutumia gharama zaidi. Walimaji wa jembe la mkono wanaweza kuhitaji malipo makubwa hadi shilingi 300,000 za Kitanzania, na huku kazi ikichukua majuma mawili kumalizika. Wakati trekta inaweza kugharimu shilingi 100,000 kwa ekari na huku kazi ikimalizika ndani ya siku moja tu. Muda ni mali. Kilimo cha jembe la mkono kinaanza kuwa kero kwa wakulima wengi. Lakini je, trekta au zana za kilimo za kisasa zinapatikana kwa wakati? Ni swali la kujiuliza kama fursa ya uwekezaji. Kwa nini usiwaze kuwekeza kwenye zana za kilimo kama kukodisha trekta? Upandaji. Kazi hii hufanywa na vibarua ambao wamepewa mafunzo mafupi kwa vitendo shambani. Zoezi hili la upandaji lina kazi tatu kwa wakati mmoja. Uchimbaji wa mashimo kwa gharama ya shilingi 500 kwa kila shimo. Manunuzi ya mbolea kwa gharama ya shilingi 100,000 kila tani. Hiyo ni manunuzi pamoja na usafirishaji. Na uchanganyaji wa mbolea wakati wa kupanda miche. Zoezi la kuchanganya mbolea na kupanda miche hugharimu shilingi 500 kwa kila shimo. Ikumbukwe kwamba mbolea inayoongelewa hapa ni mbolea ya samadi au mboji iliyopoa na kuoza na kutunzwa vizuri bila kupoteza ubora wake. Ili kupanda miche 57 kwenye ekari moja utahitaji tani 3 hadi 4. Kumbuka, gharama ya kununua kila mche wa kisasa ni shilingi 6,000 kwa sasa. Fuatilia masomo yetu jinsi ya kutambua mbolea nzuri, uchimbaji wa mashimo na uchanganyaji mbolea katika vipindi vijavyo. Utunzaji wa shamba utaanza mara moja baada ya kupanda miche shambani. Ni muhimu kuzingatia kuwa utunzaji wa shamba ni pamoja na shughuli za palizi, kupogolea au pruning kwa lugha ya kigeni, na ulinzi wa shamba dhidi ya mifugo na wanyama waharibifu, kutengeneza kingo za kukinga moto na nyika au kwa lugha ya kigeni wildfire. Kwa ufupi, utunzaji wa shamba utagharimu shilingi 200,000 kila mwezi kwa kila ekari moja ya shamba kwa ajili ya chakula cha mhudumu na ujira wake wa kazi za palizi na ulinzi shambani. Uwepo wa banda la mhudumu wa shamba. Banda hilo litatumika kama store ya shambani pia. Gharama ya kutengeneza banda ni chaguo la mkulima mwenyewe, kwani unaweza kutengeneza banda la kuezekwa kwa nyasi au bati. Pia kutumia tofali. Hii inategemea na kipato cha mkulima na mapendekezo yake. Mavuno na masoko. Kama ambavyo biashara nyingine huwa na afisa masoko, ni muhimu kulima kibiashara na hivyo ni muhimu kuandaa mkakati wa kutangaza mazao yako hata kabla ya kuvuna. Si lazima sana uajiri afisa masoko, bali hata simu yako ya mkononi inatosha kutafuta masoko ya mazao yako. Namna ya kupata zana za kisasa, kusindika mafuta, wanunuzi wa jumla wa mazao yako na kadhalika. Wekeza kwenye mpango wa masoko au marketing planning kwa lugha ya kigeni ya biashara yako, hata kwa kununua simu ya shilingi 100,000 tu na vifurushi vya internet. Pia tenga kiasi cha shilingi 50,000 kila mwezi kwa ajili ya wavunaji wa mikungu ya chikichi kwa ekari moja. Je, umefurahia kipindi hiki? Una swali au maoni jinsi ya kuboresha mafunzo yetu? Kwa kutambua thamani yako, tunakuomba like, share na kisha tuandikie maoni yako chini ya video hii. Tukutane katika vipindi vijavyo. Kwa heri.